Leo hii hapa kanisani tulikuwa na jambo ambalo la muhimu sana kwa ajili ya wazazi pamoja na watoto. Hapa kanisani tuna watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu, pia kuna watoto yatima na kuna watoto ambao wana mzazi mmoja na wengine wana wazazi waliokamilika. Lakini leo hii tulikuwa tunatoa haya mahubiri, haya maelekezo kwa wazazi zaidi, jinsi ya kukaa na watoto, jinsi ya kuwalea watoto, jinsi ya kuwaonyesha upendo watoto, jinsi ya kuwafanya watoto kuwa marafiki, ili ya kwamba kuna vitu vingine vya kikatili ambavyo wanafanyiwa watoto waweze kuwa na uhuru wa kuongea na wazazi wao, kwa sababu watoto wengi wanakosa hii nafasi, ya kuongea na wazazi wao, kwa sababu wazazi wakati mwingine wanakuwa ni wakali, wakati mwingine wazazi wanakuwa wanakosa muda kutokana na mazingira wanayoishi. Wengine wanakuwa na kazi, wengine wanakuwa na mabiashara, wanarudi usiku, hawana muda wa kukaa na watoto kuongea nao. Na hii tunaifanya watoto wanafanyiwa vitu vya kikatili sana, lakini hawana sehemu ya kuongelea ya kwamba wanafanyiwa vitendo gani vibaya na vya kikatili. Na watu ambao wanafanya hivi vitendo vya ukatili ni ndugu zetu, ni jamaa zetu, ni majirani zetu. Unamkuta mtoto anabakwa, ana maumivu anayapata moyoni, lakini anashindwa mahali pa kuelezea. Anafanyiwa vitendo vibaya na wajomba katika familia, anashindwa kusema. Mwingine katishio kwamba akisema anauliwa. Kwa hiyo anakuwa na hofu kubwa sana. Kwa hiyo leo tulikuwa tunawakumbusha wazazi wawalinde watoto, wasiweze kumwamini kila mtu, wawalinde watoto. Mungu amewapa zawadi nzuri ya watoto, lakini watoto hao wanahitaji ulinzi. Uwe Mkristo, uwe Muislamu, unataka kumlinda mtoto wako. Dunia imeharibika sana. Usipomlinda mtoto, uelewe ya kwamba ataharibika. Usimwamini mtu aina yoyote kuhusu kulea mtoto wako. Na hili nimeliongea hata kwenye ibada ya kwamba sio mgeni anakuja nyumbani, una vyumba viwili, alafu unawatoa watoto wako unakuja kuwalaza sebuleni, alafu mgeni unamwambia alale chumbani, na yule mgeni anajua kabisa ya kwamba una vyumba viwili. Watoto wako lazima waheshimishe, aendelee kukaa chumbani, mgeni alale sebuleni. Lazima uwe mlinzi wa watoto. Usianze kusema kwamba mtoto alale na mgeni, haujui atafanyiwa nini mtoto wako usiku huo mrefu. Kwa hiyo lazima umlinde mtoto. Utakapomlinda basi ataweza kuishi katika maisha mazuri, hataharibiwa, hataharibika. Watu wengi wanashindwa kukaa na kuwalea watoto kwa sababu mtoto mdogo, lakini anaenda kumpa mtu eti amlelee. Mtoto akishakuwa wa kwako, mlee mwenyewe, using'ang'anie akalelewe na mtu mwingine. Leo hii kama mzazi na wewe unayeniangalia, jaribu kukaa na mtoto wako, awe rafiki yako, awe mpenzi wako. Yaani mtoto anatakiwa kumuonyesha mapenzi, upendo, ili anapokwenda sehemu nyingine na watu wakimletea maneno mengine kwamba anasema mtoto nakupenda, anamwambia mtoto wako nakupenda, asishangae ule upendo, kwa maana upendo huo alishaonyeshwa na wazazi wake. Mzazi unapomuonyesha upendo mtoto, basi anakuwa wazi kabisa kwako mtoto wako, basi uelewe ya kwamba mtoto wako atakuja ataharibika, ataharibika. Unapoweza kumlinda mtoto wako, utamfanya awe salama, na unaweza kumfanya ya kwamba aweze kuheshimu watu, aweze kuheshimu wakati. Unajua kuna wakati mwingine mtoto yuko nyumbani, anaangalia tu picha ambazo hazifai, anaangalia mitandao ambayo haifai. Kwa hiyo vile vitu pia anakuwa anajifunza. Alali mapema nyumbani, anashinda katika TV mpaka usiku, anashinda muda wa kupumzika.
Lakini ukiwa kama mzazi ukaamua kabisa ya kwamba mtoto wangu mimi atalala muda huu, na hata angalia mambo ya utandawazi, hata angalia mambo ya simu. Kuna wakati mwingine anaangalia simu, anaangalia vitu vingine havifai, anajifunza vile vitu. Watoto wengi wameharibika, wanakwenda shule wameshaharibika, wanaenda shule wanapeleka hivyo vitu vya kuharibika. Anapokwenda shule anakutana na watu wengine wameshaangalia hivyo vitu, wanawasimulia, sasa wanaingia katika kufanya vitendo. Kwa hiyo leo hii tulikuwa tunawakumbusha wazazi wawe karibu na watoto, ili watoto wawaambie mambo yanayowasibu, wawe marafiki, umfanye mtoto kuwa rafiki yako. Kwa hiyo leo hii tuliweka vinywaji na tukakata keki na watoto tukala pamoja kwa upendo, na chakula tulikula nao kwa upendo.
Kwa majina anaitwa Frida Ikupa. Mimi ni mwalimu wa watoto. Ni mwalimu ambaye nafundisha na kuelimisha jamii kwa ujumla katika malezi bora ya watoto. Na siku ya leo tumekuwa tukiwafundisha wazazi, watoto na jamii kwa ujumla katika kuwalea watoto juu ya njia sahihi ya kuwalea waepukane na mitandao ya kijamii, kwa sababu kumekuwa na mlipuko mkubwa sana wa mitandao ya kijamii. Watoto wanafuatilia kwenye mitandao, wanajiingiza kwenye matukio ya mapenzi ya jinsia moja, matukio ambayo hayapendezi, lakini wanajifunza kwenye mitandao ya kijamii. Lengo la leo ni kumhamasisha mzazi jinsi anavyofuatilia maendeleo ya mtoto shule. Kama amefanya homework, basi hakikisha anafuatilia na mienendo yake ya matendo na tabia zote za makuzi na malezi ya mtoto. Kwa hiyo mzazi kama mzazi, ni jukumu lako kuhakikisha mtoto wako yupo katika malezi salama na bora ambayo yanafuata kanuni na misingi ya kimungu. Anapaswa kuwa na muda huu ni kwa ajili ya kufanya kitu hichi na muda huu ni kwa ajili ya kufanya kitu hichi. Wazazi tunapaswa kuwa marafiki wa watoto ili mtoto aweze kueleza zile changamoto anazopitia. Unapaswa mzazi kuwa naye karibu, akushirikishe yote anayoyapitia, amekutana na kitu gani. Lakini pia tuna siku ya leo tulikuwa tukiwaelimisha watoto wakifanyiwa matukio ambayo hawayafurahii, waweze kuwa wazi kwa walimu, waweze kuwa wazi kwa jamii inayowazunguka. Kama ni mzazi aweze kusema, kwa sababu unakuta mtoto atafanyiwa tukio leo, labda ameshikwa kifuani, ameshikwa kwenye matiti, ama ameshikwa sehemu ambayo anaona kabisa sio stahili, sio haki ya mtoto kufanyiwa hivyo, anatulia. Aye, kesho ataletewa chocolate, nitakufanyia hivi, usiseme kwa mama, usiseme kwa mzazi. Na mtoto anaendelea kuzoea, ile inakuwa ni kasumba ambayo anapoendelea kukua inakuwa ni tabia yake, vile vitu alafu uje umtoe. Kwa hiyo tukasema tuanze kufanya elimu chini, kuanzia makanisani, kuanzia kwa watoto shuleni, tutakuwa tukipita kwenye shule na mitaa ikibidi, kwa ajili ya kutoa elimu ya makuzi na kufanya watoto wawe huru kwetu walimu, kuwa huru kwa wazazi kuongea kile ambacho wanapitia, hapendi nini, nilifanyiwa nini. Kwa hiyo tunakaa na watoto kama kanisa, tukisoma kwenye kile kitabu cha Mithali 22 mstari wa 6 kwa wale wa Kristo wanasema kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo tukisimamia misingi mizuri, haijalishi ni dini gani, simamia misingi mizuri katika kumlea mtoto, kufuatilia mtoto, mtoto atakuwa katika ile misingi. Leo ukimwacha boarding hana misingi yoyote, ataenenda katika misingi ya boarding anayokutana na wale watoto wenzake. Kwa hiyo ni jukumu la kila mzazi kuhakikisha mtoto wako anakutana na nani. Tamani kujua marafiki wa watoto wako wanaomzunguka ni akina nani, kwa sababu muda mwingine walimu wenyewe mashuleni wanafanyia ukatili watoto, na mtoto hawezi kusema kwa sababu ameambiwa nitakusaidia katika masomo haya ama nitakusaidia kitu hichi. Kwa mtoto anakosa mahali pa kuongea. Tuwe karibu na watoto ili kuwafanya watoto waweze kukua katika maendeleo ya ufahamu mkubwa mzuri ambao watakuwa ni taifa kubwa kwa ajili ya kesho.